Mambo vipi mtazamaji wa TBC2, karibu sana kwenye kipindi cha Mahaba kinachokujia kila siku za Jumamosi kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka 4 kamili za usiku. Unakuwa nami mtangazaji wako Teresa Mbulumi, ama unaweza ukaniita Blue Flawless. Napenda kujiita hivyo kwenye kipindi hiki cha Mahaba. Mahaba ni kipindi pekee ambacho kinaangazia masuala yote ya mahusiano. Mahusiano kabla ya ndoa, mahusiano kwa walio wenye ndoa, hata wale ambao wamedivorce, sisi huwa tunapenda kuzungumza nao ili tuweze kushauriana ni namna gani wanaweza kuendana na kasi hiyo au kipindi hicho ambacho ni kigumu sana. Kwa hiyo karibu sana. Leo mezani tutazungumzia mada inayomhusu kungwi, na kungwi wetu ni nani siku hii ya leo. Tutakwenda kujifunza mengi mengi sana ambayo wenzetu huwa wakienda kwenye unyago, huwa wakienda kukaa na makungwi. Hayo ndo mambo ambayo wanaelekezwa au wanafundishwa. Leo tunaye hapa dada na ameandika mpaka kitabu cha kungwi. Kwa hiyo naamini kuna mengi sana. Wewe binti mwenzangu ambaye unaisubiri ndoa, au wewe ambaye uko kwenye ndoa na kuna makosa tayari ambayo umekwisha yafanya, basi tunakwenda kuyarekebisha leo hapa kwenye kipindi cha Mahaba. Kwa hiyo karibu sana, ungane nami katika lisaa hili moja ambao unakwenda kupata madini ya kutosha. Nisikumalizie uhondo, najua una hamu sana ya kumtazama mgeni wetu na kumsikiliza ni nini alichonacho siku ya leo. Karibu sana.
Asante.
Unaitwa nani?
Naitwa Eva Mrema, Malkia wa Tabasamu.
Malkia Tabasamu, always smiling.
Ila mabinti wazuri wananiita kungwi wa kisasa.
Kwa nini unajiita kungwi wa kisasa?
Kwa sababu nakufunda huku na kuambukiza maarifa yanayoendana na majira tulionayo.
Kwa hiyo binti au kijana wewe ambaye ni mjanja, hakikisha unapata makungwi kama hawa, kungwi wa kisasa. Maana mtu mwingine anaweza kufundisha mambo ambayo ni ya miaka ya 70 huko, sasa hivi hata haya apply tena katika maisha yetu ya kila siku. Kwanza unamuona yeye mwenyewe mrembo, mzuri, kijana, na ashakwambia ni kungwi wa kisasa. Kwa hiyo hakikisha utafuta watu kama hawa, waweze kukufunda, waweze kukuelekeza yale mambo mazuri. Tuambie, kwa nini uliamua kuandika kwanza kitabu kinaitwa Kungwi?
Kwa sababu nilitaka kuiweka elimu karibu na kila mtu. Watu wengi wanaamini elimu ni darasani, lakini huku kwenye dunia halisi ndo tuna elimu ama ndo tunaihitaji elimu ambayo inaendana na mazingira yetu kuliko ile ya kwenye makaratasi. Ninavyosema hivyo namaanisha nini? Tuko kwenye kizazi ambacho mabinti wengi wanasoma, wanatoka nyumbani anaenda la kwanza mpaka la saba, la saba mpaka form 4, form 4 anaenda 5, 6, akitoka huko anaenda university. Umeona eh? Sasa hapati muda wa kujifunza mambo mengi sana ambayo sisi wakati wa makuzi, kwanza ulikuwa unaenda shule asubuhi, unatoka saa 7 au saa 8 huko nyumbani. Kwa hiyo utafika nyumbani utafanya shughuli za nyumbani, utafika nyumbani utafanya hiki na kile, unaendelea kujifunza maisha halisi. Alafu pia tuko kwenye zama ambazo wazazi wengi ni wafanyakazi au wafanyabiashara. Ninavyosema wafanyakazi au wafanyabiashara wana muda mfinyu sana wa kukaa na watoto, especially mabinti. Na kama tunavyojua, binti ndo mama wa kesho.
Ndio.
Mama lazima awe na uelewa mpana wa jinsi ya kwake mwenyewe, lakini awe na uelewa mpana wa mazingira halisi ya mwanamke, ambao unaweza ukaja ukamsaidia kuwa mama bora, kuwa mke mwema, kuwa mwanamke mwajibikaji katika maisha yake ya kila siku. Sasa wazazi wetu ama tuseme wazazi wa sasa hivi wengi wako very busy kiasi kwamba hawapati muda wa kumfundisha mtoto. Wazazi wa sasa hivi wanaamini mambo ya unyago ni mambo yaliyopitwa na wakati. Mabinti wengi wanaharibika wakiwa wadogo. Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaenda kufundwa na ulimwengu ilhali wazazi wapo. Umeona eh? Kwa hiyo ninaposema ninakufunda huku na kuambukiza maarifa, namaanisha hivi: zama tulizonazo zinahitaji hapa, zinahitaji akili zaidi ya hisia. Na mwanamke ameumbwa na hisia nyingi zaidi ya akili. Akili tunazo nyingi, lakini mara nyingi huwa tunatumia zaidi ya hisia.
Tunatanguliza hisia.
Sasa ili uweze kuishi katika zama tulizonazo sasa hivi, unahitaji akili zaidi ya hisia. Na unapomfundisha mtoto kuja kuwa mwanamke mwajibikaji atakayeendana na mazingira tulionayo, inabidi umfundishe mambo yanayoendana na mazingira tulionayo.
Ndio. Tulionayo.
Ya kale ni dhahabu, mimi naamini.
Ndio.
Ya zamani mengi yapo ambayo mpaka sasa hivi tunaendelea kuyatumia, lakini kiuhalisia kuna mapya mengi yaliyoibuka ambayo tunatakiwa kujifunza kwenda nayo sawa.
Ndio.
Unajua hatuwezi kushindana na dunia, ila tunachotakiwa ni kujifunza namna ya kwenda nayo sawa. Yes.
Sawa kabisa. Tunapozungumzia kwanza kungwi tuna maana gani? Kwa sababu watu wengi wakisikia kungwi wanawaza tu ni anafundisha jinsi namna ya kufanya, namna ya kuhusiana, namna ya kufanya mapenzi, namna ya kufanya tendo la ndoa. Yaani watu wengi katika akili zao wakishasikia kungwi wanawaza kungwi equals to tendo la ndoa. Hem, tuambie maana ya kungwi ni nani leo tufahamu.
Maana halisi ya kungwi kwa Kiswahili kabisa ni mfundaji ama mfunzi ama mkufunzi wa masuala yote ya unyagoni, ama wengine wanasema ya mkoleni. Sasa watu wanapotosha kwa sababu ya mambo mengi yaliyokuja yakaibuka hapo katikati, ila ukweli ni kwamba wakati hata mimi naenda kufundwa nikiwa bado kinda, sikuenda kufundwa ngono, nilikwenda kufundwa majukumu. Mfano, una jukumu la kuwa msafi kama mwanamke. Usafi wako wewe na usafi wa mtoto wa kiume unaweza ukawa ni vitu viwili tofauti, japo wote mnapaswa kuwa wasafi.
Wasafi.
Umeona? Ukienda kule unafundishwa mtoto wa kike haamki saa 2, saa 11:30, saa 12 mtoto wa kike anatakiwa awe macho, awe anafagia nyumbani kwao. Ukienda kule ukiwa binti mdogo huwezi kuanza kuelekezwa ngono. Unachoanza kufundishwa, unaanza kufundishwa namna ya kuwa mtoto wa kike. Umeona? Sasa unapofundishwa namna ya kuwa mtoto wa kike, utafundishwa kupika, utafundishwa namna ya kukaanga kitunguu. Huwezi kufundishwa mapishi yote, kwa sababu mapishi pia ni sehemu ya ubunifu. Lakini utafundishwa vile vitu vya msingi kwamba nyanya ukiipika hakikisha inaiva, maana itaharibu chakula. Kitunguu kikikaanga kisiungue sana na kisibaki kwenye ubichi, kitapoteza harufu. Ukiweka sijui ndimu, iweke kwenye tembele, itie mwishoni, usiharibu ladha ya tembele. Umeona? Unafundishwa zile hints za muhimu ambazo kama mtoto wa kike unazihitaji sana katika maisha yako. Umeona? Utakapotoka pale, utakapofika umri ule sasa umeshavunja ungo, umeshasogea mbele zaidi, labda miaka 17, 18, ukipata bahati ya kwenda tena unyagoni. Maana mimi nimepata bahati ya kwenda kwenye madarasa zaidi ya matatu ya unyago. Ukienda kwenye hilo darasa la umri huo, hapo ndipo utakapoanza kufundishwa wajibu wako wa kingono. Umeona eh? Kwa kuna utofauti wa umri na ufundishaji. Ukifika ule umri sasa, huyu ni mwanamke, kwa sababu kuanzia miaka 18 wewe si mtoto mdogo, sio kigori, ni binti unayoelekea kuwa mwanamke. Sasa wewe tayari ni mwanamke, unatakiwa kujua kwamba, unajua kipindi cha nyuma kidogo, binti ukishakuwa wewe unatarajiwa kuolewa. Huo ndo ukweli. Ni sasa hivi tu mambo yanakwenda yanabadilika.
Yanabadilika.
Lakini binti aliyefikisha miaka 18, hata wakati wa makuzi yangu mimi, ni binti anayeandaliwa kuwa mke. Kwa hiyo ukiandaliwa kuwa mke, kufunzwa mambo yanayohusu ngono ni elimu muhimu sana kwa mtoto wa kike. Naweza nikakupa sababu ya msingi sana. Zamani
Nadhani labda tutumie neno tendo la ndoa. Tukisema ngono linakuwa kama
tendo la ndoa. Hapana, lakini ni Kiswahili.
hali sound vizuri sana.
Linapoteza swag.
Linapoteza swag, linapoteza ile ladha.
Okay. Kipindi cha nyuma, ama niseme wanawake walio wengi wanaamini tendo la ndoa ni kwa ajili ya mwanaume. Hiyo ni dhana ambayo tumelishwa miaka na miaka. Yaani makungwi wa kipindi hicho walikuwa wakituaminisha hilo kwamba hakikisha unampa, sio mnapeana, hakikisha unampa.
Ndio maana hata sasa kuna utani unaendelea, sema mwanamke akiachana na mwanaume anasema nilimpa kila kitu. Yaani kwamba yeye anajiona yeye tu kwamba ndo alitoa, yeye hakupokea chochote.
Ehe. Hakuna alichopokea.
Ehe.
Aha, sasa tunarudi kwenye saikolojia ya tendo la ndoa. Ninaposema wa kisasa sasa ndo inakuja hapo kwamba ukijaribu hata kusoma baadhi ya vitabu, mimi ni mzuri wa kusoma sana vitabu. Ukijaribu hata kusoma baadhi ya vitabu ambavyo vinafundisha ama vinaelezea swala la tendo la ndoa, ni kazi ya watu wawili ambao wote wanatakiwa wapate burudani, wapate tiba.
Wawili.
Tendo la ndoa ni tiba pia. Umeona eh? Kwa hiyo ukimfundisha binti ama mwanamke kwamba ukiingia kwenye ndoa, wewe ulichonacho cha kutoa ni tendo la ndoa tu. Unamfundisha binti kuingia kwenye ndoa kuwa mvivu.
Akitegemea kwamba wakati wowote anapaswa kutoa tu tendo la ndoa ndicho alichonacho cha kutoa. Na inapelekea wanawake wengi wana experience maumivu kwa sababu anaamini akishakupa tendo la ndoa amekupa kila kitu. Sio, umenielewa eh? Na kwa sababu pia wakati huo yeye hana anachokifaidi kwenye hilo tendo la ndoa, yani anakupa wewe akuridhishe, wewe unampa, wewe unampa, vyovyote vile mpe.
Anatoa tu kwa sababu aliambiwa huo utoa usimnyime.
Sawa eh? Sasa kwa kuwa unampa, kadri unavyotoa kitu ambacho wewe huongezi, yani ni kama una 10,000 alafu huna biashara ama huna chanzo cha mapato, ile 10,000 ukishaishika hivi, nikikupatia Teresa nikampatia yule 1,000 moja, nikiwapa watu 10, 10,000 imeisha. Ndivyo ilivyo hata katika tendo la ndoa. Unavotoa ukiamini ninampa, kuna wakati utafika utachoka. Si umenielewa? Alafu kuna wakati kwa sababu umeshaamini kwamba tendo la ndoa ndo kila kitu nilichonacho mimi cha kutoa, utataka kumiliki yule mtu kwa sababu unampa tendo la ndoa kila anapohitaji. Si umenielewa?
Ndio.
Sasa inamuaffect mwanamke kwa namna moja ama nyingine kisaikolojia, kwa sababu inafikia wakati kama binadamu unahitaji kupumzika. Inafikia wakati kama binadamu, mfano kama kipindi cha uzazi. Niliwahi kuandika makala moja kuhusiana na kipindi cha uzazi. Kwa Wachaga, mwanamke akijifungua anakaa miezi 3 hadi 6 bila kukutana na mume wake ili apone. Na miezi hiyo 3 hadi 6 ni anahudumiwa na kula akitoka humo ndani kama liguruwe fulani hivi. Si umenielewa eh?
Eh.
Hiyo kitu mimi ninaifanya katika maisha yangu. Na watoto watatu.
Ndio.
Nzao zangu zote tatu lazima nile vizuri na lazima nipate mapumziko. Rudi kwenye jamii yetu ya mpe.
Mpya ya mpe.
Ya mpe. Ya mpe. Si umenielewa? Sio ya kisasa, hiyo ni ya mpe.
Ile ya mpe kwamba
Jamii yetu ya mpe, mwanamke anatoka 40 ana mimba. Yes. Yaani ukifuatilia utakuja kuelewa ninachokuambia ni ukweli. Mimi nimeshakutana na hizo kesi zaidi ya 4. Mwanamke anatoka 40 ana mimba. Imagine mwanamke ambaye amejifungua katika njia ya kawaida kwa kusukuma mtoto au hata amejifungua kwa operation. Wengine wanapata operation labda za kizungu hatujui, labda wanapona haraka.
Lakini hapana.
Lakini mwili wa mwanamke umebeba ujauzito miezi 9. Ulikuwa unafanya uumbaji. Ukijifungua unahitaji muda mwingi sana ule mwili urudi katika hisia zake za kawaida.
Hali yake ya kawaida.
Umeona? Lakini kwa sababu uliambiwa mpe,
Utampa.
hujihurumii.
Ujihurumii wewe.
Unachotaka wewe ni kuhakikisha mtu hatoki nje kwa sababu hujampa. Si umenielewa eh? Kinachokuja kutokea ni nini? Kwa sababu unafanya kile kitendo kwa maumivu, unakuja kukichukia. Ukishakuja kukichukia, itafikia point utashindwa tena kumpa kabisa. Si umenielewa? Sasa ukishakuja kushindwa kumpa, ndo matatizo yatakapokuwa makubwa, kwa sababu kwanza utakuwa na hofu. Utatengeneza kitu kinaitwa hofu, kwa sababu ulishaamini kwamba cha kumpa ni hicho tu na huwezi kumpa kwa sababu ni maumivu kwako, na imefikia pointi hata hayo maumivu yanazidi, sasa huna unachosikia tena. Kwa hiyo unaona haina haja ya kumpa. Umeona? Sasa utaathirika kisaikolojia kwa sababu utakuwa ukisikia tukio lake lolote utasema kwa sababu sijampa, kwa sababu siwezi kumpa, kwa sababu, umenielewa? Kwa tunahitaji maarifa ya ziada ya mwanamke kutambua kwamba yeye ni sehemu ya tendo la ndoa. Na tendo la ndoa ni zuri sana kwa afya yake ya mwili, kwa afya yake ya akili, ikiwa atajiingiza ndani na kujiona muhusika wa moja kwa moja wa lile tendo, si mtoaji tu. Umeona eh? Unapotoa wakati wa tendo la ndoa unatakiwa kupokea.
Ndio.
Burudani unabidi upate, raha inabidi upate, michezo yote inabidi uifurahie.
Upate na wewe.
Tofauti na hapo ndio ile unasema alinichezea.
Nilimpa kila kitu.
Alinichezea.
Basi sawa. Tutarudi tena hapo kwenye tendo la ndoa tuzungumze zaidi na zaidi.
Ndio.
Lakini la kwanza nataka kujua kama ulivyokuwa umezungumza, binti anatakiwa andaliwe akiwa mdogo, kuna elimu fulani anatakiwa apewe, alafu baadaye akiongezeka akiwa anakaribia kuolewa, kuna elimu nyingine anatakiwa aongezewe ili ikaende kumsaidia kama mke. Sasa wewe ambaye umetuambia kwamba umeshahudhuria unyago. Nataka ni tufahamu kwa faida ya wazazi, kwa faida ya mabinti ambao wanaangalia hapa, hata kwa wanaume ambao wanatazama wanaweza wakasaidia kwa namna moja ama nyingine kuwaelimisha dada zao ama wapenzi wao. Binti akivunja ungo, elimu gani ya muhimu anatakiwa apewe? Unaweza ukatuibia kidogo kwenye somo lako la unyago uliopewa. Vitu gani hasa ulifundishwa?
Aha. Binti akisha kuvunja ungo, Sasa hivi mabinti wanavunja ungo wakiwa wadogo sana. Wanavunja ungo miaka 10 mpaka 14, binti anavunja ungo. Umri huo, elimu sahihi ya kumpa, kwanza kabisa ni elimu ya kumwambia yeye ni nani. Mwambie binti yako yeye ni nani. Ukisha kumwambia yeye ni nani, kwa sababu anaingia kwenye tunasema ungwe ya pili ya maisha yake, unapaswa kumfundisha usafi kindakindaki. Yaani ule usafi ambao ni usafi halisi, lakini usafi ambao utamsaidia yeye kuwa salama kiafya, kimwili na kiakili. Lakini pia katika umri huo ambao mtoto, haswa watoto wa kizazi hiki, wanakutana na mambo mengi ukianzia shuleni. Unajua sasa hivi watoto wanafundishwa kuhusu hedhi wakiwa darasa la 4 la 5. Walimu wanawafundisha nini? Watoto wenzao wanaongea nini baada ya ile elimu ya darasani? Lazima ukae na mtoto anapokaribia umri wa hedhi, umwambie hedhi ni nini, umwambie baada ya hedhi kuna mambo gani yanakuja hapo mbele. Umeona eh? Lazima uyajibu maswali yake kwa usahihi. Yaani lile swala la kipindi cha nyuma ulikuwa unamuuliza mama, samahani, natumia lugha hii, mama chupi ni nini? Anakuambia chupi ni dekio la mlangoni. Si sasa hivi.
Anakupotosha
Si sasa hivi. Kipindi cha nyuma wazazi walikuwa wanafanya hivyo, walikuwa wanaamini ni kulinda maadili ya Mtanzania. Lakini kwa zama za sasa hivi, ukimfumbia fumbo mtoto atafumbuliwa. Na bahati mbaya atafumbuliwa na watu wasio sahihi, kwa namna isiyo sahihi. Kwa hiyo ni vizuri kama mzazi, umri wa mtoto kuvunja ungo unapokaribia, ama kuanzia miaka 10, mimi ninavyoona binafsi yangu, haiko kwenye utaratibu wa nchi, lakini binafsi yangu kwa sasa hivi, kwa sababu watoto wanavunja ungo wakiwa wadogo, kuanzia miaka 10 mtoto aambiwe hedhi ni nini, afundishwe namna ya kuishi wakati wa hedhi, lakini aambiwe nini kitatokea huko mbeleni, kwa maana ya kwamba umri huu wa hedhi hapa kwenye mihemko mingi na elimu nyingi ambazo zinaweza saa nyingine zikamharibu, ana haki ya kuambiwa kuhusu ngono. Yaani mtoto wa umri unaoingia kwenye hedhi ana haki ya kuambiwa kuhusu ngono. Nadhani umesikia kuhusiana na mabinti waliopata mimba wakiwa darasa la 5, la 6, la 7. Umeona eh? Sasa nadhani utanielewa ni kwa nini nasema umri huu inabidi binti aambiwe.
Anatakiwa afundishwe, anatakiwa aelekezwe.
Na watoto wa kiume pia. Sasa hivi watoto wa kiume wanabalehe wakiwa wadogo.
Ndio.
Kwa umri huu wa kuanzia miaka 10, kama ambavyo mashuleni imebadilishwa mtaala kuanzia darasa la 4 nadhani, la 3 la 4, watoto wanaanza kufundishwa kuhusiana na hedhi. Inabidi umri huo huo watoto wapate elimu ya ngono. Siwezi kuita tendo la ndoa kwa watoto. Elimu ya ngono. Kwa maana ya kwamba binti aambiwe kabisa, kwa sasa hivi unakuwa dada mkubwa. Wewe ni binti kigori kwa sasa. Unakoelekea huko mbeleni, utakutana na wavulana, utakutana na wanaume, utakutana na watu wa jinsi tofauti na ya kwako. Utashawishiwa kwa maneno mazuri, utaambiwa hiki na kile. Sikuambii ukatae. Lakini tambua, baada ya kukubali kitatokea 1, 2, 3, 4.
2, 3.
Utaharibu malengo, utaharibu ndoto, na kwa kuwa ulisema unataka kuwa daktari binti mzuri, hautofanikiwa kwa kufanya hivyo.
Kwa kuwa unachotaka kuwa.
Umeona? Tumekuwa na yale malezi ya yani kama ya kukomeshana, ya kukomesha watoto. Usifanye hivi, usifanye hivi. Unajua akili ya mtoto ilivyo. Kile unachomwambia asikifanye mara nyingi zaidi ndicho hujaribu kukifanya ili aone kitatokea nini. Sasa ili kwenda sawa na akili za watoto wetu wa hii Gen Z, lazima tujifunze namna ya kuzungumza nao tukiwa tunajua tunaongea na watoto wenye akili, wenye uelewa mpana, wenye uwezo wa kushika simu wakaangalia chochote wanachokitaka, wenye uwezo wa kukutana na marafiki hata kama wao hawana access ya simu. Wana uwezo wa kukutana na marafiki wenye uwezo wa kushika simu wakawafundisha yale waliojifunza. Wanaweza kukutana na marafiki ambao wana marafiki zao wasio wema, wameshawafundisha mambo yasiyo mema, wakawaambukiza na watoto wetu. Umeona? Kwa ni aheri, mimi nasemaga miruzi mingi haimpotezi mbwa anayepajua nyumbani. Mfundishe mtoto wako kuwa mbwa anayepajua nyumbani kwa kumwambia ukweli wa maswali yote yanayokuja kukuuliza. Yaani uzuri mmoja ni kwamba kama una ukaribu na mtoto, vitu vyote atakuuliza. Hata Kama ni cha kijinga namna gani, atakufuata mama. Binti yangu aliwahi kuniambia siku moja kwamba ameota ndoto pevu baada ya kuwa wamefundishwa shule.
Mm.
Kwa sababu akirudi shule ananiambia tumejifunza hiki, tumejifunza hiki.
Mm.
Mimi namsikiliza, namsikiliza, namuweka kiporo, namsubiria kwenye engo yangu na mimi nimwambie aha, hivi ndo mlivyofundishwa.
Mm.
Sasa hicho unachokifanya kasome kwenye daftari. Akisoma anakuta anachofanya tofauti, naanza kumpa darasa upya.
Mm.
Umeona? Sasa akaniambia nimeota ndoto pevu. Kaambia yeye umeotaje? Yaani nimeota kuna nyoka kubwa. Umeona?
Eh.
Nikaona okay, hapa nimeuingia mimi.
Kuna somo kubwa la kutoa. Mm.
Yes, kuna somo kubwa la kutoa. Akaanza kusema, nikaanza kumuuliza. Kwa akawa ananiambia, mwalimu alikuwa anatufundisha ukishavunja ungo unakuwa na aibu. Of course alianza kutengeneza hizo biashara za kucheka.
Mm, za aibu.
Si umenielewa?
Mm, kwa sababu ndo kilichomwingia kichwani.
Yes, unajua walimu wengi wanafundisha kwa vitendo ama kwa mifano, na naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine mifano sasa inaenda kuwa na yenyewe ya kizamani.
Mm. Mm.
Umeona eh? Kama ukifundishwa na mwalimu mtu mzima, mifano atakupa ile ya kizamani kwamba ukitongozwa lazima ukatekate majani.
Ya enzi zao, eh.
Siku hizi unamtongoza mtoto akiwa anakuangalia machoni kama gaidi.
Mm. Anakuangalia usoni.
Si umenielewa eh? Sasa ni vitu ambavyo watoto wetu inabidi wavijue mapema kwamba okay, kulikuwa kuna generation imepita ya kung'ata kucha. Nyie generation yenu nyie ni ile unasimama na mtu unamwambia asante, nashukuru, najua mimi ni mzuri lakini siwezi kuwa na mahusiano kwa sasa. Umeona? Ndio generation tulionao sasa hivi.
Mm.
Generation ya mabinti ambao wako empowered.
Mm.
Umeona? Generation ya watoto wa kike ambao wanaweza kujisimamia, wanaweza kuwa na ujasiri wa kusema hapana na usimfanye chochote.
Mm.
Tofauti na sisi, tena sisi tuliokulia kijijini. Yaani mkaka akikutongoza kwanza unaogopa. Unajiuliza hivi nikimkataa itakuwaje?
Itakuwaje? Mm.
Umeelewa hiyo picha? Kutokana na nini? Mazingira, zama. Umeona? Sasa ukimfundisha mtoto sasa hivi kwamba utaanza kuwa unang'ata-ng'ata kucha, utaanza kuwa utakuwa unaona aibu, unamfundisha mtoto ambaye utakuwa na kiburi. Automatically mtoto ana apply kile kitu.
Ana apply kama najua ni sehemu katika ukuaji wangu, lazima muda huu niwe na kiburi.
Ehe. Sasa yes. Sasa alianza kuapply mimi binti yangu.
Mm.
Mbona? Yaani vyote alivyofundishwa siku ya somo, alianza kuviapply. Ukiongea naye anafanya nikamwambia mama, kulikoni?
Mm.
Hamna. Wewe una matatizo gani?
Mm. Vipi hivyo? Mm.
Hamna mama. Nikamwambia hapana. Nikakaa naye chini. Akaanza kuniambia tuliambiwa tukikaribia kuvunja ungo, tukikaribia kubalehe, tunakuwa tunaona aibu, tunakuwa tuna kiburi, tutakuwa sijui tunaota ndoto pevu.
Tutakuwa hivi. Mm.
Nikamwambia okay, yote mlioambiwa ni sawa. Lakini mimi nimekufundisha nini wewe?
Mm.
It's okay to be different. Ni sahihi kuwa wa tofauti. Kwa hiyo na wewe ni kama wengine? Hapana mama, mimi ni wa tofauti. Haya, kwa nini unanichekea? Hihi. Kama wewe ni wa tofauti kweli, basi somo halija kuingia, wewe ni sawa na yoyote.
Mm.
Umeona? Akaniambia hapana mama, kweli hapana. Akalegea kweli. Nikaanza sasa kumpa darasa upya kwamba yale uliofundishwa ni mifano, haimpati kila mtu. Kwa sababu huwezi kumwambia havipo, ataona wengine.
Mm. Kwa sababu ataona wengine ambao wako navyo, atasema mama hakusema ukweli.
Umeona? Lakini hata hivyo kuwa navyo, nafikiri ni muda sahihi wa kuvibadilisha.
Mm. Mm. Mhm.
Kwa sababu watoto wa sasa hivi wanapevuka haraka na wanakuwa na akili haraka.
Wanapevuka haraka sana.
Unaweza ukamwambia sio sawa kuwa na kiburi akakusikiliza.
Mm.
Umeona? Kwa sababu vile ni vitu ambavyo vinakuja sawa na hormone, lakini ukimfundisha mtoto kuishi kwa misingi yake yeye, hatoenda na mkumbo.
Mm.
Umeona?
Mhm.
Kwa hiyo nafikiri elimu inatakiwa iangaliwe. Maarifa ya sasa hivi inabidi yaangaliwe, yanaendana na akili za watoto wa sasa hivi, yanaendana na upeo wa watoto wa sasa hivi.
Mm.
Kwa hiyo binti wa miaka hiyo kuanzia 10 kwenda mpaka 14 ni sawa kabisa kumwambia kuhusiana na jinsia yake, ni sawa kabisa kumwambia kuhusiana na ngono, ni sawa kabisa kumwambia kuhusiana na magonjwa ya zinaa, ni sawa kabisa kumwambia kuhusiana na kinga.
Mm.
Ni sawa kabisa kumwambia kujilinda na ubakaji na vitendo kama hivyo.
Mhm.
Ni sawa pia kuongea naye juu ya ukatili.
Ndio.
Umeona? Kwa sababu kuna watoto wanapitia ukatili hata wa maneno na unaishia kuwadhoofisha na wanakuwa wa ajabu.
Sawa. Mm.
Kuna watoto nimewahi kuwa na uzoefu huo kwamba mwalimu anatumia njia ya kukukandamiza ili akupate kingono.
Imewahi kutokea na wapo mabinti ambao wamepitia hilo, nimewahi kukutana nalo.
Mm.
Kwa hiyo unatakiwa kumfundisha binti kujitambua, kujielewa, lakini kuijua pia thamani yake. Umeona? Yaani unapomwambia mtu wewe ni wa thamani na akaiona thamani yake kwa macho yake, hawezi kuruhusu mtu yoyote akaivunja thamani yake.
Mm.
Umeona? Sasa umri huo ni umri wa kumtengeneza mtoto vizuri sana, lakini ni umri wa kuanza kujenga naye urafiki
Sawa kabisa. Mm. Sawa, ili asije akapotea, umwelekeze katika njia ambayo iko sahihi.
kabisa.
Haya, sasa moja kwa moja tuje kwenye ukungwi sasa. Unapokuwa unazungumza labda na mwali wako, ningependa tufahamu sasa nafasi ya mwanaume na nafasi ya mwanamke kama kungwi. Unaizungumziaje au huwa unazungumzaje na mwali wako?
Binafsi nikipata mwali, huwa natamani nimpate na yule mume wake, kwamba kwa sababu unajua sasa hivi watu wengi wanaoana wameshakuwa kwenye uhusiano, Wameshafahamiana baadhi ya mambo.
Mm. Mm.
Kwa hiyo umpate yule anayemjua vizuri huyu mwali, akwambie bwana, mwali wako ana moja, ana mbili, ana tatu, ana nne. Sawa? Hiyo inabaki ni siri yangu mimi na mme wa mwali. Sawa? Mimi nitazungumza na mwali wangu. Kwanza kabisa, nitaanza na misingi yangu mimi kama kungwi. Yale yote ninayopaswa kumfundisha mimi kama kungwi kuhusu haiba yake ya kike, kuhusu usafi wake, kuhusu wajibu wake kama mke, maana anatarajiwa kwenda kuwa mke, kuhusu nafasi yake kama msaidizi wa mume, kuhusu nafasi yake kama muombaji wa familia, kama mwanajeshi mkuu ndani ya familia, kama mjenzi wa nyumba.
Mm.
Hayo ni ya kwanza. Lakini nitakuja pia ya chumbani, lazima nimuelekeze chumba cha wanandoa kinavyopaswa kuwa, heshima ya chumba cha wanandoa. Chumba cha wanandoa haingii shoga, haingii rafiki, haingii ndugu. Yaani chumba cha wanandoa chenye stara hatakiwi kuingia yoyote zaidi ya wanandoa. Umeona? Nikitoka hapo sasa nitakuja kudili na zile tabia zake ambazo nimeambiwa sasa, kwamba labda huyu mwali wako ana kiburi. Sasa mimi sitomwambia kwamba nimeambiwa una kiburi, kwa sababu akitoka hapo wa mwali wengine ni vigego.
Mm.
Akitoka hapo atamchamba bwana yule na ndoa inaweza ikaishia hapo. Mimi nitakachofanya nitaweka lile kuwa somo kwamba mwali, mwanamke apendezi kuwa na kiburi mama. Mwanamke unatakiwa uwe na shingo iliyolegea, hata maandiko yamesema, kwa sababu ukishupaza shingo siku moja itavunjika. Lazima uwe na tabia ambazo zinakupendeza wewe kwanza. Kwa sababu watu wengi unajua wanaamini kuwa na tabia nzuri ni kwa ajili ya kuwafurahisha wengine, ni kwa ajili fulani anione nina tabia nzuri.
Mm. Sha wengine
Lakini tabia nzuri asikwambie mtu. Tabia nzuri ambayo itakukaa vizuri ni ile ya kwanza ambayo itakufurahisha wewe, itakupendeza wewe kuendana na ndoto na malengo na maono yako. Kwa sababu hata unapoingia kwenye ndoa lazima uwe na ndoto juu ya hiyo ndoa, lazima uwe na maono juu ya hiyo ndoa, kwamba mimi nataka ndoa yangu iwe paradiso, au mimi nataka ndoa yangu pawe vitani, uwanja wa vita. Kwa lazima ujiandae, upige gym sana, uwe na misuli ya kutosha kwenda kupambana vita.
Mm.
Lakini kama unataka ndoa yako iwe ya amani na utulivu, lazima basi ujinoe kuwa mtulivu ili uende ukalete utulivu ndani ya ndoa yako. Kwa hiyo ninapomueleza kuhusiana na zile tabia zake aidha ambazo zimeshaonekana mwanzoni, simhukumu, kwa sababu najua mengine alikuwa hayajui.
Mm.
Ninachofanya ninamfundisha. Na simfundishi tu nikamuacha, namfundisha, naendelea na kumfuatilia na kumpa na mitego pia, ambayo hiyo mitego sasa kama akifanikiwa kuiruka, naamini sasa kungwi wangu amefundika.
Mm.
Nikiona bado analegalega, lazima niendelee naye, niendelee naye mpaka pale nitakapoona amekaa sawa.
Mhm. Yuko amekaa sawa.
Lakini nikimmaliza kungwi, na yeye najua kuna ya kwake ataniambia kuhusiana na mahusiano yake, kwa sababu tayari nimeshakuwa shoga yake wa karibu.
Mm.
Yale atakayoniambia kuhusiana na bwana mkubwa, nitakachokifanya na mimi nitaomba mazungumzo na bwana mkubwa. Sintomhukumu wala sintomtuhumu wala sintomwambia mke wako mtarajiwa kaniambia bwana wewe una gubu.
Mm.
Hapana. Ila mimi nitamwambia jambo moja, mwanaume kuwa na gubu haipendezi. Ikiwezekana muite mkeo umfinye sikio akusikilize. Hakikisha masikio yote matatu ya mke wako yamefunguka kwa ajili yako.
Mm.
Na hapo utakuwa na furaha.
Utakuwa umemaliza. Katika mazungumzo yetu tumeongelea swala kwamba kuna wanawake ambao wanafanya tendo la ndoa kwa ajili ya kumfurahisha mwanaume, lakini wenyewe hawafurahi. Sasa kwa wanaotusikia muda huu na anatamani na yeye arudi katika ile hali yake, au kama hajawahi kuipata afurahie tendo la ndoa, afanye nini?
Kitu kikubwa ambacho kwanza unatakiwa kukifanya, unatakiwa kujua maana ya tendo la ndoa. Kama nilivyosema, ni tendo la burudani ama la kufurahisha ama la kuleta starehe ambalo linatakiwa lifanywe na watu wawili wa jinsi mbili tofauti, na wote walifurahie na wote wafike mlimani kule kilele cha Kilimanjaro.
Ndio.
Sasa kama umejikuta huko kwenye mahusiano ya miaka kadhaa na hujawahi kuelewa huko Kilimanjaro watu wanapandaje bila mazoezi, my dear, tafuta hichi kitabu. Tafuta hichi kitabu, kuna vitu vingine nikiongea hapa.
Unaweza ukaongea lakini
Yes. Hapana, yani kuna vitu vingine unajua kwenye ukungwi ni lugha uchi. Umeona eh? Mambo mengi tunaongea lugha uchi. Kwa hiyo kuna vitu vingine naweza nikaviongea vikaenda kinyume na sheria za nchi. Ila kiuhalisia tu, kwanza unatakiwa ujue tendo la ndoa ni kwa ajili yako pia. Tendo la ndoa ni tiba ya asili kabisa ambayo Mwenyezi Mungu ametupatia. Tiba ya kihisia, tiba ya kiakili na tiba ya moyo pia. Huwezi kumkuta mwanamke ambaye ametulizwa vizuri kwenye hiyo engo au anahudumiwa vizuri na anaipokea huduma vizuri kwenye tendo la ndoa ukamkuta ana kelele nyingi. Huwezi. Umeona eh? Kwa hiyo ni tiba na inaleta utulivu sana. Lakini tendo la ndoa bwana ni sehemu muhimu ya ibada. Ndoa haipo kama hakuna tendo la ndoa. Na tendo la ndoa halipo kama kuna mmoja anafanywa mwingine anafanya. Umeona eh? Tendo la ndoa ni ndio maana wanasema kujamiana. Kujamiana.
Yaani ni linahusu watu wawili, sio mtu mmoja.
Yes, kujamiana. Sasa kama hamwezi kujamiana kijamii mtakuwa mnasikitisha sana. Lakini jua tu kwamba ni kwa ajili yako, ni kwa ajili ya mwenza wako, lakini ni kwa ajili ya ndoa yenu. Aisee, natamani kwenda zaidi lakini tafuta kitabu cha Kungwi. Huku nimeelezea pia hata mbinu za kumsaidia mwanamke kurejesha hisia. Wanawake wengi hawana nguvu za kike na hawajui.
Kumbe tunajua tu nguvu za kiume, kumbe na nguvu za kike zipo.
Hapana, kuna nguvu za kike, kuna nguvu za kike. Ndo kama hivyo nilivyokuambia, mwanamke ametoka uzazi, ameingia kule. Siku 40 anatoka na mimba. Hajapata muda wa kupumzika, hajapata muda wa kurejesha zile hisia zake za asili. Yaani katoka kwenye maumivu, kaendeleza maumivu, anabeba mimba nyingine, kwa hiyo anakuja anazaa tena, yani bila mapumziko. Kinachokuja kutokea ni nini? Baadaye anapoteza nguvu za kike. Akipoteza nguvu za kike, ndio anasema vyovyote sawa tu, mi sina hata ninachokielewa. Umeona? Ila ukirudi kwenye uhalisia ni kwamba una nafasi ya kujisaidia kuwa sawa. Una nafasi ya kujirejesha tena. Kuna vyakula ambavyo unatakiwa kula vikurejeshee msisimko mwilini. Kuna namna unatakiwa kuwa, kwa sababu kama huwezi kushiriki kwenye tendo la ndoa, huwezi kufurahi, kwa sababu hakuna mtu anaweza akajua ni wapi unasikia raha kama hujamwambia. Lazima umshike, umwambie ukinishika hapa nasikia raha. Ukinishika huku baba burudani. Hapa baba unaniumiza. Hapa baba nenda taratibu. Umeona? Hivyo ni vitu ambavyo mwanamke anatakiwa avijue, lakini ile tu kwamba unatega bakuli kiingie kinachoingia, my friend, unateseka, unaumia kisaikolojia.
Sio sawa.
Jisaidie kuwa sawa, lakini jitengenezee mazingira. Tendo la ndoa ni mazingira. Tendo la ndoa ni mazingira. Chumbani kwako, chumba tunaitaga chumba cha harusi. Chumbani kwa wanandoa hakijawahi kubadilika jina, ni chumba cha harusi. Chumba cha harusi mwali wangu kikoje? Au baada ya kukojolea watoto usiku, asubuhi shuka alifuliwi, litalaliwa hilo leo, kesho na kesho kutwa, kwa sababu lazima shuka likae siku tatu, kwa hata akikojolea mtoto halitolewi. Bwana yule anakuja, harufu anazokutana nazo, anahisi mke wangu ameshaanza kunuka mikojo mke wangu, kumbe harufu ya kitanda. Kwa mazingira ni muhimu, lakini pia giza sio sehemu ya tendo la ndoa. Wapendwa, wanandoa wangu wazuri, giza sio sehemu ya tendo la ndoa.
Watu wanafanyia tendo la ndoa gizani.
Sawa eh? Tendo la ndoa linahitaji mwanga, hata kama ni mwanga hafifu, lakini tazamaneni machoni. Mnatengenezaje hizo kumbukumbu bila kuangaliana machoni, bila kumwambia mwenzangu I feel it? Mnatengenezaje kumbukumbu? Tendo la ndoa ni sehemu muhimu sana ya kumbukumbu. Umeona eh? Na kumbukumbu kama unavyojua huwa zinasimamaga zile nyakati ngumu. Kwa kuna wakati mtu anaweza kamesa up, ila akikumbuka Yale macho yake anavyoniangaliaga ule wakati, kwa sababu ule ni wakati muhimu sana wa kuweka picha, wa kuweka mapicha za matukio, unaelewa eh?
Anavyoniangalia.
Anavyo namna hiyo, umeona eh? Kwa hiyo kuzungumza pia wakati wa tendo la ndoa ni vizuri.
Ndio.
Umeona eh? So kuzungumza kwamba niambie Eliza nani nitatoa.
Sio mazungumzo hayo.
Kipindi cha nyuma, kulikuwa kuna huo utaratibu, mwanamke anaona huyu mtu anaelekea sehemu fulani kule, labda anapandisha pandisha milima ya kule Gongo la Mboto kule, anakaribia karibia sasa, niambie Eliza ni nani? Umeona?
Jamani tuko hapa, Eliza anakujaje sasa hii?
Eliza nani? Kwa hiyo mazungumzo nayo yamaanisha mimi ni mazungumzo mazuri. Ni mazungumzo ya kukumbushana namna mnavyopendana, ni mazungumzo ya kukumbushana namna kila mmoja ni muhimu kwa mwenzie, kwa sababu kama mnaweza mkasikia ladha ya tendo, mwambie mwenzako ni muhimu kiasi gani, mwambie unampokea kiasi gani, mwambie unajisikia raha kuwa na yeye kiasi gani. Hebu ongea naye, ongea naye wakati mnaenda ile miondoko ya taratibu, mnacheza blues taratibu pale, unazungumza naye. Lakini ukija wakati wa makirikiri, wala usema yes I feel it, eh?
Yaani uwe unazungumza na mwenzio, sio unamwacha peke yake.
Namna hiyo unazungumza, usimwache mwenyewe.
Sawa. KUNGWI, tuje kwenye swala la heshima na utii. Hapo nalizungumziaje?
Heshima na utii.
Hasa kipengele ninachotaka tukizungumzie zaidi ni kunakuwa kuna mabishano sana kwenye mitandao ya kijamii kwamba mwanamke anatakiwa kuomba ruhusa kwa mumewe au anatakiwa kumpa taarifa kwa matukio mbalimbali ambayo yanaendelea katika ratiba zake za kila siku. Kwa hiyo katika kuongelea heshima na utii, naomba hilo tusilisahau.
Aha, basi naomba tuanze na hilo ili tusilisahau. Mume ni kichwa, ila ni kichwa ikiwa tu yuko kwenye nafasi yake. Hilo tusilisahau, kwa sababu unajua tunaweza tukawa tunaongea yale mambo ya kuwafanya wengine wajisikie vizuri na wengine wajikosoe, ila tunasahau kitu kimoja. Kama mtu katoka kwenye nafasi yake, hauwezi ukamlazimisha kuwepo pale. Umeona eh? Mume ni kichwa cha familia ikiwa yuko kwenye nafasi yake. Yaani hilo halipingiki, maana hiyo ni asili. Sawa eh? Sasa kama mume ni kichwa cha familia, ndo kiongozi, ndo mwenyekiti mle ndani, yaani ndo captain. Sio, umenielewa?
Ndio.
Kwa maagizo yote yanatoka kwake. Kama ni kutoka ama kuna safari ama kuna jambo lolote lile linalotakiwa kuendelea, ikiwa ni wanandoa mnaoheshimiana, mnathaminiana, mnapendana na kuna utiifu ndani ya hiyo ndoa, basi ni vyema mke akaomba ruhusa. Ni vyema mke akaomba ruhusa. Pia kuna zile familia ambazo mume anajua mke wangu anafanya biashara, mke anajua mume wangu anafanya kazi. Kwa hiyo mume anaijua ratiba ya mke wake vyema. Huwezi kumwambia huyu mwanamke awe anaamka asubuhi, mume wake anajua anaenda Mabibo sokoni. Kwa hiyo kila siku asubuhi, mume wangu naomba ruhusa ya kwenda Mabibo sokoni. Hapana. Hapana, tutakuwa tunadanganyana. Hata sisi wenyewe tunaweza tukawa tufanye hivyo. Umeona eh? Lakini kama ni labda mimi natoka naenda TBC, nina mume wangu, namwambia mume wangu, naomba ruhusa, kesho nimealikwa TBC, naomba nihudhurie. Akisema hapana, nampigia Teresa simu. Teresa, mume wangu amesema hapana. Sio, umenielewa?
Ndio.
Hiyo ndo maana ya utii, to obey. Ni kukubali bila kupepesa macho, bila kulalamika, bila kuuliza mara mbili. Na Mungu alijua kwamba wanawake tuna ile kitu kwa nini. Ndio maana akatupa agizo, enyi wake watiini waume zenu.
Tunapenda question.
Lakini hakusema umtii mume tu, mume mpende mke wako. Ndo tunarudi kwenye swala la nafasi. Kama mume yuko kwenye nafasi ya kupenda, kuthamini, kutumika katika nafasi yake kama kichwa cha familia, ni haki yake kupewa kila aina ya utiifu kutoka kwa mke wake. Mke akifanya tofauti, ametoka kwenye nafasi yeye. Huo ndo uhalisia. Sasa tukirudi kwenye somo la msingi, heshima na utiifu, watu wengi wanachanganya hivyo vitu. Heshima, unaweza ukamheshimu mtu yoyote. Mtu yoyote. Mimi namheshimu hata mtoto mdogo. Lakini utiifu una mtu na mtu.
Na mtu.
Ndio maana nimesema kutii ni kusema ndiyo mzee, bila kupepesa, bila kuuliza kwa nini. Yaani bila kutaka maelezo. Ni ndiyo isiyo na maelezo. Ndio utiifu. Sasa Kumtii huwezi kusema nitamtii kila mtu.
Mhm.
Umeona eh? Kumtii mume ni agizo, ni amri, ni sheria ambayo hakuna namna yoyote unaweza ukaipindisha.
Mm. Mm. Mm.
Kwa kulipo na upendo wa mume, utiifu wa mwanamke ni muhimu sana.
Ndio.
Na ndoa ikikosa upendo wa mwanamume, ikakosa utiifu wa mwanamke, hiyo ndoa ni mfu, ni ndoa iliyokufa. Kwa utiifu ni muhimu. Na utiifu asikwambie mtu yoyote, utiifu kwa mwanamke unaletwa na kitu kimoja tu, unyenyekevu. Mwanamke mnyenyekevu ni rahisi kutii. Yaani mwanamke yoyote utakayemkuta ni mnyenyekevu, akiingia kwenye nafasi yake ya kutii lazima atii. Lakini ukimkuta mwanamke si mnyenyekevu, kwanza ameshatoka kwenye nafasi ya kuwa mwanamke wa kike. Kwa hiyo mambo mengi tujifunze ili tuwe bora, sio ili tuwafurahishe wengine.
Mm. Wengine.
Jifunze unyenyekevu, jifunze utiifu, lakini jifunze kumheshimu kila mtu kwa sababu haugharamiki kwa chochote kufanya hivyo.
Mhm.
Umeona?
Mhm.
Yes.
Sawa. Kungwi, swala la simu unalizungumziaje? Ni sawa wanandoa kushikiana simu, wewe kama wewe, kwa sababu kila mtu ana point of view, kila mtu ana namna ambayo anafundisha, kila mtu ana namna ambayo, lakini ana sababu zake. Wewe wali wako unawaambia nini?
I say. Mimi bwana, kipindi cha nyuma nilikuwa naweza nikamwambia mwali ni sahihi kushika simu ya mume wako, ni sahihi kukagua, kufanya hivi na vile, lakini sasa hivi mtazamo wangu ni tofauti. Simu ikishaitwa simu ya mkononi ni simu ya mtu binafsi. Sio, umenielewa? Tunasema ndoa ni mwili mmoja, lakini mwili mmoja unaweza ukawa na matabaka.
Mm.
Yaani kuna baadhi ya vitu kwenye mwili vinaweza kuwa na matabaka. Ndio maana hatuwezi tukachukua nywele tukaisuka kwenye ngozi. Umeona eh? Sasa imefika wakati simu ndo imekuwa sababu ya kuvunjika kwa ndoa nyingi sana. Na hiyo ni kwa sababu moja, mihemko. Wanawake wengi tunapokea matukio mengi ya wanawake wenzetu huko nje, kiasi kwamba nikija kushika simu, siji kushika simu katika nafasi yangu mimi kama mlinzi, sio, umenielewa? Siji kushika simu kana kwamba labda nataka tu kujua kinachoendelea. Nakuja kushika simu tayari ninajua kuna tatizo.
Mm. Mm.
Sio, umenielewa? Nakuja kushika simu najua nitakachokutana nacho. Sasa nikishakutana nacho, japo nilikuwa najua nitakutana nacho, reaction ya kwangu mimi inaweza ikakumuondolea mwenye hatia hatia yake na kunifanya mimi ndiye mvunja ndoa. Ndio maana hakusema mwanaume kuwa atavunja ndoa kwa mikono yake, lakini mwanamke ndiye atakayevunja nyumba yake.
Mm. Mwenyewe mwanamke.
Tena sio ndoa, nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe.
Mm. Nyumba yake. Mm. Mwenyewe.
Ni hivi, mwali wangu unayenisikiliza sasa hivi, jipime nguvu yako. Mimi napenda kumwambia mtu ajipime uwezo wake. Kama una uwezo wa kukabiliana na kile unachotaka kukitafuta kwenye simu ya mume wako, kagua, ni mume wako. Lakini kama huna hiyo nguvu ya rohoni, hujasimama vizuri kiroho, kiakili, kimwili, kihisia kukabiliana na heka heka za simu, usishike simu yake kwa ajili tu ya amani ya moyo wako.
Mm.
Umeona? Kuna vitu vingine, tengeneza mazingira ya kuwa na uhusiano wa karibu na mtu ili usitumie nguvu kubwa kumchunguza. Wanawake sisi tuna hali ya asili ya kujua kinachoendelea kwenye maisha ya wenza wetu, ikiwa tu sisi ni waaminifu.
Mm.
Unajua mwanamke mwaminifu anaweza akapata hisia uko unachiti na ni kweli uko kifuani.
Mm.
Unajua hilo?
Mhm.
Sasa kama mwanamke wewe ni mwaminifu, una uwezo wa kuletewa yote anayoyafanya mume wako. Na katika nafasi yako, kwa kuwa utaletewa bila kuyatafuta, bila kuhangaika, ukatumia hiyo nafasi kurekebisha mambo kwa hekima na sio kuyaharibu. Mtu akishashika simu akikutana na michepuko 6 ya bwana mkubwa, yote imeambiwa na kupenda wewe peke yako, naomba usiwe na mwanaume mwingine, mimi ndo nimekuchagua wewe, yani ukitoa mke wangu nina wewe tu.
Mm. Mm.
Wengi wanaambiwa kwamba wameoa.
Mm.
Umeona?
Mm.
6 wote wameambiwa kitu hicho hicho. Yaani ni kama message ni kama vile wamewekwa kwenye broadcast ile.
Mhm.
Message inatumwa moja inasambaa kwa wanawake wote 6.
Ile ile kama imeforwardiwa.
Yes. Sasa wote 6 wameambiwa hivyo hivyo. Ukiishika ile simu hivi kichwa kinakupanda, akili inakuruka, unachanganyikiwa, unashindwa kupumua. Unapayuka, unaanza sasa kukurupuka, unapiga kelele, unamtukana baba wa watu, unafanya nini? My friend, unamfutia hatia. Hatojifunza hata siku hii, hatobadilika hata siku hii, kwa sababu watu wengi huwa hawabadiliki tukitaka.
Moja.
Wanabadilika wakiona yale waliokuwa wanayafanya hayana faida kwao. Si umenielewa? Kwa namna sahihi ya kumsaidia mwenza wako ama mme wako kama anachepuka na ulijua toka huku uchumbani kwamba si mtu anayeweza kutulia, msaidie kwa kumwambia madhara ya kile anachokifanya, tena kwa upendo. Msaidie kwa kumuonyesha gharama walizolipa waliokuwa wanafanya kama yeye anavyofanya. Msaidie kwa kuzungumza naye mara kwa mara, lakini mara nyingine muite muombe pamoja. Kwenye maombi sasa, acha kutaja dhambi za mwenzako. Acha kabisa.
Mtu mwingine anatumia kama fimbo.
Mtu, Mungu, najua unamuona huyu bwana. Wewe unajua kabisa anavyohangaika na wanawake huko nje. Wewe unajua Mungu wangu. Wewe unajua. Hapo umemshika mnasali wote.
Hapo ndo unaharibu hapo.
Yule jamaa kule atakushtakia kwa huyo huyo Mungu. Mungu, si unaona mwanamke mwenyewe uliyenipa? Si unamuona hivyo na makelele? Hata katika kusali anashindwa kuwa mtulivu. Umeona? Atakuwa kila wakati anatafuta sababu na hatobadilika wala hatojifunza. Lakini mnakaa chini, mnaomba, mnafanya tu toba, mnaomba rehema ya Mungu, mnaiombea familia, mnajiombea nyie baraka, maisha yenu yanaendelea. Ile tu kusali pamoja kunaleta connection, kunajenga bond. Ile bondi mnayoijenga pale, hata baadaye mtu kabla hajafanya kitu, kuna kakitu kichwani kanaweza kakaswi, tukifika pale tunaenda kutubu tena. Sio, umenielewa eh? Yaani kuna vitu ambavyo unaweza ukavifanya nje ya mihemko, nje ya zile kelele huko, kwamba shika simu bwana wewe, ukikutana na wanawake chukua namba, piga simu, watukane, wafanye nini, inakuongezea nini? Kwanza mimi naambiaga mke ambaye ni mke halali anapochukua namba ya mchepuko ambaye alitongozwa na mume wako, hiyo weka akilini.
Akampigia simu.
Yaani kiufupi ni kwamba mtu aliyopo pale katikati ndo wa kuulizwa, kwa sababu nyie wote wawili ni wahanga.
Alifuatwa.
Si umenielewa? Yule binti naye katongozwa kama ulivyotongozwa wewe. Aliambiwa ni mzuri, ananukia vizuri, anavutia kama ulivyoambiwa wewe. Akaingia mtegoni. Si umenielewa? Unapochukua pointi ya wewe mke kuchukua namba ya simu na kuanza kugombana na yule mwanamke mwenzako ambaye unahisi ama una uhakika anachepuka na mume wako, kwanza kabisa umejishusha hadhi. Yaani umejiweka nafasi ya mtu. Kwa hiyo ni semi mchepuko. Si umenielewa? Umejitoa kwenye nafasi yako, kwenye hadhi yako ya mke, umejiweka kwenye hadhi ya mchepuko ili muongee kwa usawa. Hauwezi kuongea hivi kwa usawa mkatukana na mtu ambaye hamlingani. Kwa kiuhalisia ni kwamba hata unapokutana na hizo issue sasa hivi zipo sana, hatuwezi kuzificha, hatupendi.
Okay.
Yaani hazipendezi katika jamii. Hazipendezi, lakini ni mambo ambayo yapo. Sawa, eh? Kwa hiyo kwa kuwa yapo lazima tuyazungumzie ili tuwasaidie wengine wasiishie kujiua. Kama unaona huna nguvu ya kuhimili mikiki mikiki, usifuatilie.
Achana nayo.
Dili na mume wako hivi, connect naye yeye. Yaani ishi wewe na yeye, kwa sababu ndoa ni ya watu wawili. Hao wengine wa huko nje achana nao. Kikubwa tu hata mnapofanya mazungumzo, huwa unamwambia mume wangu kuna magonjwa.
Sawa kabisa.
Sawa, eh? Ikitokea huko ajali, ndugu yangu, kumbuka mifuko ile ya plastiki. Ikitokea huko ajali, mume wangu fanye, mimi siwezi kufanya mambo hayo. Naomba nakuamini mwanangu, kula tano kwanza nakuamini.
Lakini umeshamwelekeza njia sahihi ambayo atakayoendea.
Sio, umenielewa? Yes, umeshaenda naye sawa.
Sawa kabisa. Haya, tumekuwa na wakati mzuri sana, tamani tungeendelea kuongea zaidi na zaidi na zaidi, lakini muda wetu hauruhusu. Tutakapopata nafasi tutakuja tena tuendelee. Najua leo tumegusa kama 40% ya somo ambalo lipo kwenye kitabu hiki, kwa sababu mwenyewe tayari nimekwisha kisoma. Kwa hiyo nitamuita tena siku nyingine ili tuzungumze zaidi, tuipate hiyo 60% iliyobaki. Ehe, tunakupata wapi Eva?
Mimi napatikana kwenye mitandao ya kijamii, Facebook ni Eva Mrema, ama ukiandika Kungwi wa Kisasa itakuleta kwenye peji ya Eva Mrema. Instagram ni Eva Mrema 01, lakini pia unaweza ukanipata kwenye simu yangu ili upate vitabu vyangu, uelekezwe viko kwenye maduka gani. Wewe nipigie tu mimi moja kwa moja, ama nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 07 42 63 01 41.
Asante sana Kungwi Eva, asante, nashukuru. Haya, kubwa tunaondoka nalo leo kwenye kipindi chetu cha Mahaba ni lile lile alilosisitiza kungwi wetu, wanaume wapendeni wake zenu na wanawake watiini waume zenu.
Asante sana.
Hii ni agizo la Mungu kwenye Biblia, lakini pia kungwi amelipigia msumari. Kwa hiyo sawa. Tumekuwa na wakati mzuri sana na wewe sana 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 sana. Tukutane Jumamosi ijayo muda na wakati kama huu, saa 3 kamili mpaka 4 kamili za usiku, tuweze kujifunza mengi yanayohusu mahusiano yetu. Haya, mpaka wakati mwingine. Bye.
Bye.
Ouais. MC Mutama. Ah.
Na Rosso Guitar hapa TBC2, Mahaba na Mama Teresa, Mama Teresa na mahaba, mwenye mahaba yake. Sikia we kolinga nalinga kiosele mama batemwe basalaki te na mituni solo tokamwani mikolo mibale nga nakamwa nasala nyonso mpo na suwa yo e zabola ye kokambola biso nameki mpe aleisa yo muma sele olandi mabenge vasala. Soamo somo vertige salinga sele motema esiki makila eza te sopani molimo ekomi kaina kaina. Sikia we ah. Nalingi nayeba soki tolingana balingi bayeba basusu basala suwa sele motema na ngai wa bolingo ebongi yo deside amo motindo wana sele bandela mibeko nga nakopesa yo soki obebisi lelo bao baseka nga Madilu balinganga mingi na quartier tina nini bazalelanga na yo likita rozoba ozoba. Nalingi nayeba soki tolingana balingi bayeba basusu basala suwa zele motema na ngai wa bolingo ebongi yo deside amu motindo wana zele bandela mibeko nga nakopesa yo soki obebisi lelo bao baseka nga Madilu balinganga mingi na quartier tina nini bazalelanga na yo likita rozoba. Teresa ozoba TBC tu kijanja zaidi wewe. Mongaliena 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 nakufa na mabaya ye. Ah. Moto na moto bakutani azali se bomengo bolingo na makanisi yeye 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 nga na sera yeye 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 nga na sera. Woo. Lingi bayeba soki tolingana nalingi bayeba basusu basala suwa zele motema na ngai wa bolingo ebongi yo deside amo motindo wana sele bandela mibeko nga nakopesa yo soki obebisi lelo bao baseka nga Madilu balinganga mingi na quartier tina nini bazalelanga na yo likita rozoba. Ah, merci. Tunapozungumzia mahaba, ladies and gentlemen, tunazungumzia sekta zote za mahaba, na muziki una play part kubwa kabisa katika mahaba. Hata inapotokea kuna mifarakano ya mahaba, muziki pia unatumika aidha kukurudisha kwenye mood nzuri ya mahaba au kukupoza tu ili yale maumivu ya mahaba unayoyapata yasikuumize kupitiliza. Unaweza kutumika muziki kukuweka vizuri. Hata unapomwaga mwenzako, mnapoamua kutengana, unaweza kumpigia ukasikiliza nyimbo ambayo ikakusaidia wewe kumove on. Craig David ana nyimbo aliimba inaitwa I'm Walking Away. Mi nadhani tuipige ile Walking Away. I'm walking away.
Wewe hii sasa, hii unaweza kuitumia ukiwa you're moving on sasa from your mahaba, from your previous mahaba you're moving on, na unataka kujipa moyo kwamba I'm walking away from troubles in my life and I'm moving to a better place. Yes, I'm walking away. I'm walking away. Oh, to find a better day. I'm walking away from the troubles in my life. I'm walking away. Oh, to find a better day. I'm walking away. Sometime some people get me wrong.